Ha. Hallelujah. Shekina Boys in a beauty. Kibopa again.
Papa, Papa.
Asubuhi na mapema jua linachomoza, namshukuru Baba siku mzima kuniongoza, kaniamsha mzima wa afya kama jana. Sasa kumekucha, ngoja niende kupambana. Naingia mtani, naenda kutafuta mishe, namwomba Mungu Baba lo riziki sinipite, atende maajabu, pesa nyingi nizishike, nikalipe lile deni la ubwabwa kwa mama lishe. Ghafla napokea ujumbe kwenye simu yangu ya kitochi, dada ananiambia kaka Joni, tuma noti, nyumbani hali mbaya, mama kalala kwenye kocha, tuna hela hospitali na majirani hawatukopi. Nashusha pumzi kisha natazama juu, namtazama Mungu maana yeye ni mkuu. Namuuliza Baba, lini nitapata nafuu? Maana kazi nimekosa na elimu ya chuo kikuu. Mara nasikia sauti naniambia, mwanangu kaza, leo unalia lakini kesho utanyamaza. Hizo changamoto fanya kuzishinda kwanza, kuna mahali yankupeleka ambako haujawahi kuwaza. Sauti yake Mungu inanipa matumaini. Namtafuta Juma ndugu yangu wa Mabatini, namwambia blaza, nikopeshe 70,000 nitakurudishia wiki ijayo kama mambo ya kiwini. Ananijibu,
Mwanangu, pesa sina, nilikuwa nazo nikabeti kwa Mchina, amenila zote, nimebaki tu na jina, na sijui nitafanyaje mida ya kupata dina.
na kosa la kufanya, macho yananitoka, mfukoni sina buku wala jelo tu ya vocha. Maisha ya kusota kila siku amenichosha, natamani nikaibe la tatizo nimeokoka. Najipa moyo mambo yatakuwa safi, kesho pakikucha nitafute harakati. Saa 9 za usiku usingizi kwangu basi, ni kila asubuhi basi ndo napiga pasi ndefu. Mlo moja tu kwa siku, mtani unanichoka, wamenisi muhalifu, sababu sina kazi dele mina unga unga, napata kazi ngumu, nyota yangu sijiyapunda. Wazo linakuja niende geto nikalale, saa 9 ni mke nitegeshe tu mshale, nikacheke mishe sokoni Tandale, nikipata mkwanja nijipoze Kambale. Kufika geto vilaliki hata kidogo, na wadha niende kwa wachu nikakope ungalobo. Nafika naniambia
Da, nazengua dogo msau na kudai 20 na hujalipa hata kidogo.
naishiwa nguvu, matatizo yananiandama, na waza nimtafute mjomba ndugu yake mama, nimweleze matatizo ambayo yananitesa, kama na mkwanja nitumie M-Pesa, na nijibu
Kwanza nikupe pole, ila saizi mjomba wako sina hela kabisa. Nilikuwa na hela ila yote nimewapeleka wanangu shule. Hujua wanangu wanasoma shule ya bei ghali. Kwa hiyo kwa saizi sina hela kabisa, wewe pambana tu. Alafu pia si unajua ile gari yangu mbovu nimepeleka gereji, nimetoa hela nyingi sana. Sasa hivi nimeishiwa mwanangu. Kwa hiyo we pambana na hali yako.
Da, naona mapicha picha, mzuko umetoweka, naona siku imeharibika. Mungu si asumani, ghafla simu inaita, kucheki ni SMS imethibitisho 600,000. Sijui ni nani huyu kakosea namba, je ni bahati mbaya au Mungu ndo kapanga? Da, potelea mbali mimi mwenyewe na majanga, naenda kuitoa na akipiga nitampanga. Yo, mwamini Mungu katika kila jambo. Siku inaweza kanza mbaya, ila Mungu pia akafanya jambo. Usichoke kupambana, kaza mwendo. Mungu anafanya njia pasipo na njia. Mungu anatenda mambo ya ajabu. Siku ilianza mbaya, ila nimemaliza na kifurushi kimejaa mfukoni. Haleluya, haleluya. Shekina Boy, ha.